Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba Sport Club pamoja na klabu ya Young Africans zimekuwa zikiweza kufukuzana kwenye mbio zile za kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Unafahamu kwamba hawa wawakilishi wote wamebakiwa na wakilisha Tanzania kwenye michuano ya hapa nazungumzia kimataifa. Simba yupo klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga yupo kombe la shirikisho barani Afrika, na kila mmoja amekuwa akiendelea kusubiri ratiba itakavyoweza kutangazwa ajue amepangwa kundi gani. Sasa ukirudi kwenye upande wa soka la Tanzania, nazungumzia NBC Premier League inaendelea, na leo hii mnyama Simba alikuwa yuko uwanjani na matokeo umeweza kuyaona, kila mmoja anayafahamu sasa hivi, yapo mjini wazi wazi kabisa kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Namungo. Sasa mimi kawaida yangu nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, jinsi ambavyo unavyosomeka mpaka sasa hivi, nani anashika nafasi ya mwisho na nani anashika nafasi ya kwanza, tunakwenda kujua hivi sasa hivi. Sasa wa kwanza kabisa nafasi ya 16 kama ilivyo kawaida anashika EF akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Polisi Tanzania akiwa na alama 6, nafasi ya 14 Dodoma Jiji sasa na alama 9, nafasi ya 13 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 11, nafasi ya 12 Kagera Sugar akiwa na alama 11, nafasi ya 12, nafasi ya 11 yupo Coastal Union akiwa na alama 12, nafasi ya 10 Tanzania Prison akiwa na alama 14, nafasi ya 9 yupo KMC akiwa na alama 14, nafasi ya 8 yupo Namungo akiwa na alama 15, nafasi ya 7 Mbeya City akiwa na alama 16, nafasi ya 6 Geita Gold akiwa na alama 17, nafasi ya 5 Mtibwa Sugar akiwa na alama 18, nafasi ya 4 Singida Big Star akiwa na alama 18, nafasi ya tatu Yanga akiwa na alama 23, nafasi ya pili yupo Simba Sport Club akiwa na michezo 11 akiwa na alama 24, nafasi ya kwanza yupo Azam FC akiwa na alama 12 akiwa na alama 26, amecheza michezo 12. Kwa hiyo msimamo unasomeka hivyo. Sasa ukiachana huu mchezo, kesho pia kutakuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Star. Hii unaweza kusema kwamba na yenyewe ni big match, itapigwa majira saa 1 uwanja wa Mkapa pale ambapo Yanga atakuwa yuko nyumbani. Yanga anahitaji alama 3, Singida Big Star naye anahitaji alama 3, wote wako nafasi wanafukuzana. Yanga ya tatu, Singida yuko ya 4. Kwa hiyo tutakwenda kuweza kupata mchezo mzuri. Kwa hiyo ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya michezo ya leo.